Taifa moja. Mkapa alikuja hivyo hivyo akaanzisha na mradi wa maji kwenda Shinyanga, na mimi nimekuja kumalizia mradi wa maji mpaka Tabora, na baadaye nitaleta na kwenye jimbo hili hapa na maeneo mengine. Lakini haya yote ni katika umoja wa taifa letu. Ninyi wenyewe mmesikia, na hili sizungumzi kwa uongo, mmesikia sera za wenzetu. Wanasema siku wakipata madaraka nchi wanaigawanya vipande vipande, inagawanywa vipande vipande vinavyoitwa majimbo. Kwa hiyo kila sehemu linakatwa jimbo, kila sehemu linakatwa jimbo, kila sehemu linakatwa jimbo. Nchi ya Tanzania inaweza ikawa hata na majimbo matano au kadhaa. Yale majimbo maana yake nini? Kila jimbo litakuwa na utawala wake, litakuwa na serikali yake, litakuwa na bajeti yake, litakuwa na matumizi yake. Sasa jiulize, nchi hii kila sehemu ina utajiri wa aina yake, na kuna maeneo ambayo ni masikini sana. Yakishakatwa hayo majimbo yaanze kujiendesha yenyewe, tunaenda wapi? Hapa tunajenga barabara hii ya kutoka Chaya kuja Nyaua kilomita 85. Kandarasi yupo na zimebaki kama kilomita 20. Pesa zinazotumika pale ni bilioni 117. Bilioni 117. Na hizi fedha zimetolewa na Tanzania yote. Ingekuwa jimbo mungezipata wapi bilioni 117? Maana yake yapo majimbo yatakaa maskini mpaka milele. Tunaingia kwenye siasa za kugawanywa. Na ukishakuwa na jimbo hilo, maana yake hata mkuu wa jimbo hilo lazima awe kabila la eneo hilo. Inawezekana lazima awe na dini fulani. Tunarudi mahali pa utumwa. Na hizi ni kitu kibaya duniani. Ninyi mnafahamu historia. Hata wakoloni walipotaka kututawala vizuri, walitutengenezea manchi na majimbo na maeneo, na walitutawala sawa sawa. Sasa leo mtu msomi wanaenda wanahubiri katika ilani yao kwamba wanataka watuweke sasa kwenye majimbo. Wanataka kukataa na kuvunja ile misingi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyesema taifa hili ni taifa moja, na mara zote umoja ni nguvu. Na ndiyo maana baba wa taifa pamoja na mzee Karume wakaunganisha mataifa haya mawili, likazaliwa taifa la Tanzania. Leo tunataka kugawanywa. Ninawaomba Wanaigarula, ninawaomba Watanzania, tukatae mbinu hizi ambazo zinatupeleka mahali pabaya. Mataifa yaliyounda majimbo hayako salama. Sitaki kutoa mfano kwa sababu mpaka leo bado ni rahisi, lakini mnafahamu baadhi ya nchi zilipigana kwa sababu ya majimbo. Nchi moja huko magharibi, sitaki kuitaja, jimbo moja lilitaka kujitenga likidai lenyewe ni tajiri mno kuliko majimbo mengine, vikaanza vita. Nasema uongo? Swala la majimbo, ndugu zangu, hata kama mimi hamnihitaji kuwa rais, lakini hilo kamwe msilikubali. Tunaenda kwenye utumwa. Igalula we. Sasa ukishaona tu sera zinazoelekea kuligawa taifa hili, mjue ni sera mfilisi, mjue ni sera ambazo hazijengi taifa, mjue ni sera ambazo hazileti umoja wa taifa hili. Ninawaomba Wanaigalula na Watanzania wote tupige vita kwa nguvu zetu zote, tuzikatae sera hizi za kibaguzi. Na njia moja ya kukataa Ni tarehe 28 mwezi wa 10, ni kuwanyima kura wabaguzi hawa wanaotupeleka mahali pabaya. Igalula oye! Igalula oye! Lakini pia nimesoma kwenye ilani yao. Unajua ilani yetu ina kurasa 303. Nimesoma kwenye ukurasa nafikiri wa 85 na 84. Wanazungumzia juu ya sekta ya madini. Wanazungumza watayachukua yale madini, wanayaweka rahani. Watayaweka rahani kama dhamana. Ngoja niwasomee kabisa wanavyosema. Au mnaonaje jamani? Na muwe rangu. Wanazungumza watahakikisha madini yanatumika kama dhamana ya mtaji kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na mambo mengine. Alafu hawa watu jamani, yaani uchukue madini yote ya Tanzania uyaweke kama dhamana, maana yake umeshauza nchi. Unayempa huyo kwa ajili ya dhamana ni nani? Sisi Tanzania tunapigania madini haya yawanufaishe Watanzania wote, wawe wachimbaji wadogo wadogo, wawe wachimbaji wakubwa wakubwa. Na ndiyo maana tuligoma wakati wa Barrick mpaka tukaingia nao mkataba na faida tugawane nusu kwa nusu. Leo mtu ana mpango wa kuweka dhamana ya madini yetu, awakabidhi wa huko wapewe dhamana, ni utumwa mwingine. Leo wataweka dhamana ya madini, kesho wataweka dhamana ya wanyama wetu porini, kesho kutwa tutawekwa sisi watu wenyewe dhamana. Ni lazima ndugu zangu tujifunze, tuangalie tunakopelekwa. Kasomeni ilani yao, nafikiri ni ukurasa wa 84 na 85. Ninayasema haya ndugu zangu ili muweze kuchambua mchele na pumba. Tutaingia mkenge. Ninaomba sana ndugu zangu wa Igalula na Watanzania, na ndio maana nimetumia muda mrefu hapa. Lazima tuchambue vizuri. Sisi tumeishi katika kipindi chote hiki tangu baba wa taifa tukiwa na misingi yetu ya demokrasia na ya umoja, makabila yote, dini zote. Sasa inakuja muwekwe dhamana. Dhamana maana yake ni kuwekwa kitu rahani. Ni kama enzi za utumwa, watu walikuwa wanawekwa rahani, wanatumika kama bidhaa, tunakwenda kuuzwa huko Ulaya. Watumwa hawakuuzwa Tanzania. Sasa hawa wameingiziwa mikakati ya kiajabu ya kuja kuiharibu nchi. Na ninawaambia Tanzania hii ni tajiri. Tajiri, na ndiyo maana kila mmoja anaitamani. Na ndiyo maana hizi barabara tunatengeneza wenyewe, tunanunua ndege wenyewe. Sasa hii Tabora tunataka tuiweke iwe junction ya maendeleo. Na ndiyo maana barabara hii ya kwenda Dar es Salaam tunaipasua. Utaenda Dar es Salaam, utaenda Nairobi, utaenda Arusha kwa kupita hapa. Ndiyo maana barabara ya kutoka Tabora kwenda Mpanda kilomita 359 zote zina makandarasi kwa ajili ya lami. Ninyi nendeni mkaangalie. Na ndiyo maana tumeweka bilioni 567 tuiunganishe Tabora na Kigoma mpaka kusini mwa Sudani kwa kupitia Kampala, Uganda. Unaweza ukaondoka na hii barabara ukaenda mpaka Cairo kwa kupitia Sudani.
Unaweza ukaenda na hii barabara ukaenda mpaka huko Ugwelekashirira. Unaweza ukaondoka na barabara hii ukapita Mpanda, mkoa wa Katavi, ukaenda Sumbawanga, ukaenda Tunduma, ukaenda Zambia, ukaenda Zimbabwe, ukaenda Afrika ya Kusini.